Swala la ubinafsishaji wa bandari ni swala ambalo linanufaisha watu fulani au kikundi fulani ambacho kiko chini ya kiongozi wa nchi. Lakini ukiangalia katika uhalisia wake kama tunavyozungumza, si kweli. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kufanya kitu kwa ubinafsi wake au kwa kikundi chake cha watu. Hii ni nchi, na Tanzania ni nchi ya Mungu, sio nchi ya mtu. Viongozi watakuja, wataondoka. Tanzania ipo pale pale. Hakuna mtu ambaye anagarantia Tanzania pataitawala milele, haipo. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza akafanya jambo kwa ajili eti ya kusema kwamba mimi ni rais ama mimi ni waziri ama mimi ni nani, hii nchi nafanya ninavyoamua. Haipo, haiwezekani. Kila kinachofanyika ndani ya nchi ni serikali, sio mtu binafsi. Lakini sasa hivi swala la bandari limegeuzwa. Aliwi tena kwa serikali, inakuwa kwa mtu binafsi. Kila mtu anajua hapa. Habari unazozipata mtaani, mama anataka kutuuza, mama, na watu wamekaa kimya. Watu wamekaa kimya, hawaelezei. Baada ya kustuka kwamba kwa nini tunaacha kujadili bandari na uwekezaji, tunaanza kusema mama anatuuza. Picha gani tunataka tuijenge kwa Watanzania? Mama anatuuza wapi? Nani anauzwa na mimi? Siuzwi na mama. Nani anataka mama anamuuza nani? Mama ana mamlaka na kila Mtanzania wa kumuuza. Kwa hiyo watu wanageuza picha ili ionekane kwamba swala la bandari ni swala binafsi, sio la nchi, kwamba sio swala kwamba serikali imeamua. Mama Samia na watu wake wameamua. Kitu ambacho kwa nini mambo mengi yanatamkwa, nyinyi ni mashahidi. Wanasema sio kwa nini watu fulani wamekuja wawekeze watu fulani. Kwa nini? Yaani wameona sasa tukisema uwekezaji tu haitoshi, wakaingiza kitu kingine sasa hivi cha kuaminisha Waarabu. Kila mtu anajua kwa nini Waarabu, bila kuangalia kwamba hao Waarabu wanaozungumzwa ndio hao wao ambao wamewekeza kwenye nchi ambazo ni giant, nchi kubwa. Unazungumzia nchi kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, hao watu wamewekeza kule. Achana na nchi zetu za Kiafrika tu nyingi tu ambazo kimsingi nyingine zimetupita hata uchumi wao, lakini wamewekeza. Sasa sisi Tanzania ni nani? Ukizungumzia, kwa hiyo wanachotaka kufanya ni kuona kwamba bandari ni kwamba sisi